Kwa hiyo huo unajisomesha mwenyewe ukiwa nyumbani, unajifanyia Bible study,
You should speak to yourself, do a Bible study.
unajielimisha.
You educate yourself.
Kwa kadiri akili yako inavyoelimika
In as much as your mind is educated concerning God and his education, concerning God and his thoughts, concerning God and his people,
kuhusu Mungu na elimu yake, kuhusu Mungu na mawazo yake, kuhusu Mungu na watu wake, kwa kadiri akili yako inavyoelewa ndivyo unavyopewa kuteka.
in as much as your mind understands, you capture, take captive.
Unateka vya ulimwengu, unavifanya kuwa vya Mungu.
You take captive the things of the world. You make them to be of God.
Yaani kwa kadiri akili yako inapopata uelewa,
In as much as your mind gets understanding,
ndivyo unavyopata uelewa wa kuteka vilivyoko duniani kwa ajili ya Mungu.
that's how you gain understanding to take captivity the things that are on earth for God.
Kwa kadiri unavyokuwa na uelewa mdogo
In as much as you have little understanding concerning God, concerning the thoughts of God, concerning the will of God, concerning the servants of God,
kuhusu elimu ya Mungu, kuhusu mawazo ya Mungu, kuhusu nia ya Mungu, kuhusu watumishi wa Mungu, ndivyo unavyokuwa na maisha yaliyobana,
that's how you have a difficult life that has no success, greater success.
yasiyo na mafanikio makubwa. Inatokana na uelewa mdogo,
It comes with little understanding, because
kwa sababu ufahamu na maarifa vinaenda pamoja na hekima, vinaenda pamoja.
understanding and knowledge, they go along, and wisdom, they go along.
Hekima, ufahamu, maarifa
Wisdom and knowledge and understanding.
vikishakaa pamoja vinaruhusu uwezesho, uweza,
Once they are together, they allow might,
shauri, ibada,
counsel, fear of God,
hivyo
those,
na Roho wa Bwana
and the Spirit of the Lord
anakuwa juu yako.
comes upon you.
Kwa hiyo haya mambo matatu ndiyo yanayofungua ufahamu wako, akili yako na maisha yako yanaanza kutofautisha vile ulikuwa na sasa unatakiwa uweje.
Therefore, these three things, they open up your understanding, they open up your mind, and your life is distinguished from the way you are and how you are supposed to be.
Hii ni EfathaTV.